Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mawaziri, mkuu wa mkoa, manaibu waziri, wananchi wote kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika chache, lakini kwa ufupi nipende kusema kwa niaba ya kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na Bunge zima, tuna furaha kubwa sana kukuona wewe ukiwa mstari wa mbele katika kutoa huduma kwa wananchi wako. Mheshimiwa Rais, tulishuhudia majuzi ulipotutangazia Watanzania kwamba umechukua mkopo wa trilioni 1.3. Sisi tulifuatilia na mimi katika kamati yangu tuliona zaidi ya asilimia 75 ulipeleka kwenye huduma za jamii na hasa mambo mawili, afya na elimu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa hatua yako na tunaona nia yako njema ya kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Rais, kifo cha mama na mtoto hakikubaliki. Na wewe unavyopeleka huduma kwa wananchi, unavyopeleka miundo mbinu kujenga karibu na wananchi, manake ni kwamba wewe ndio daktari namba moja unayekwenda kutatua matatizo yanayowakumba Watanzania. Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe, niwashukuru sana Vodacom kwa kuja na ubunifu mkubwa wa kupeleka huduma ya kumchukua mama katika hali ambayo ni ngumu na kumpeleka katika kituo cha afya ambacho wewe mwenyewe umekijenga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakupongeza, na sisi kama bunge tuko tayari kushirikiana na serikali yako kuhakikisha mipango na sera ya afya inazingatiwa na wananchi wanapata huduma bora. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi.